Fursa, jezi imeuzwa
mjini maduka 10. Kwa hiyo mje mnitafute, mtaipata hii jezi wanaotaka. Size ni XXL ninayo mkononi.
Jumla hakuna sababu tuliopewa. Baadhi yao ambao walikuwa huko juu tuliona tu wanaambiwa teremkeni, na sisi ambao tuko chini hatukubahatika kuingia, hatukuingia. Kwa hiyo kwa ujumla hakuna sababu ya msingi ambayo kama Vunja Bei akiwa kama yeye ndo amepewa diri ya kusambaza hizi jezi akitupa taarifa bwana, kutokana na 1, 2, 3 tumesitisha mauzo.
Toka saa 1 tuko hapa kwa swala la jezi, tumepanga foleni, tukaambiwa kwamba kuna utaratibu ambao unatakiwa kuufuata. Lakini utaratibu huo tumepanga foleni kuanzia saa 1 mpaka sasa hivi majira yanaenda saa 10. Hamna, hatujapata jezi, hamna mwongozo wote tunaopewa zaidi ya kusema huduma imesitishwa. Na huduma hiyo kusitishwa hatujapewa sosi ni nini, imesitishwa mzigo umeisha au imesitishwa kwa sababu zipi? Mpaka sasa hivi tuko hapa hatujui hatima yetu. Yeye kama Vunja Bei kapewa tenda ya kuuza jezi, kwa kweli sisi wana Simba anatunyanyasa kwa sababu toka asubuhi tumeacha shughuli zetu, tumeacha familia zetu, tumefuata jezi kwa sababu tunaipenda klabu yetu ya Simba. Unaona bwana? Kwa tuko hapa toka asubuhi na bado hatuelewi hatima yetu ni ipi, na tuko hapa tunataka tujue hatima yetu ni ipi mpaka jioni.
Jezi zimekuwa za shida kupata, yani hatuelewi utaratibu wa safari waliotumia huyo Vunja Bei, hatujui ni utaratibu gani kiukweli.
Sio jezi baba, hili ni bomu la dunia. Sio jezi za njano, hizi ni jezi za dunia. Jezi za Vunja Bei nimemaliza.